Poa, mzima.
Mzima? Hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Naona vitu vimekaa, suti imekaa mahala pake. Kiasi gani imegharimu hii suti tu?
Kawaida tu.
Kawaida. Naona deals zinazidi kuja kwa wingi sana. Ni nyota imeng'ara au nini ambacho kiko nyuma ambacho si wengine hatukufahamu?
Mungu tu mwenyewe.
Mungu amebless. Okay.
Kuna watu ambao wanakuona Fayhma, obvious kuna watu ambao kipindi kile ambacho ulikuwa huko sawa na Rayvanny, watu walihisi Fayhma angeweza kupotea, Fayhma kwamba anaweza akakosa tena ambassadors, akawapa tena brands, apate matangazo. Ilikuwaje Fayhma ukaweza kumaintain kutoka kwenye ile movement ya kutokuwa sawa na mpenzi wako mpaka kuja kurudisha mahusiano yakawa sawa? Wengi wamekuwa inspired na wewe.
Kwanza mimi sijawahi kutokuwa sawa na mpenzi wangu. Hilo la kwanza.
Ile ilikuwa ni nini Fayhma?
La pili, sijui mnazungumzia wakati gani, mimi sikumbuki. Labda nilikufa kidogo alafu ndo nimerudi tena. I don't remember anything. La pili, sita kuzungumzia sana mambo yangu hivyo, what we have to talk about labda kama hivi vitu ambavyo niko navyo sasa hivi. Yeah, so tena sijui Rayvanny sijui kafanyaje, I don't like.
Ula surprise watu kwenye birthday ya Rayvanny kile ambacho ulikifanya. Na mimi nikasema sikubahatika kuhudhuria, nilikuwa mbali kidogo, nikasema nikutana naye nitakuuliza. Hivi ilikuwaje Fayhma? Kuna kitu ambacho ushawahi kumfanyia Rayvanny zaidi ya kile?
Vingi sana, sema tu siwaga post.
Why kile ulipost?
Kwa sababu nilitaka ni post.
Sawa, Fayhma, mimi na swali moja tu. Wewe upo kwenye mahusiano, sio niseme ni mchumba wako, sio niseme ni mumeo, sio niseme ni nani, fiance na nini. Upo naye ambaye ni star, anakutana na watu wengi sana nini. Unaenda vipi situation ya kuishi na mtu kama Rayvanny?
Kwa sababu ananipenda na mimi ndio niko ndani yao, wengine hawanihusu.
Sure.
Sure, asante.
Unahisi wewe ni
La mwisho, lini tutarajie ndoa na
subiri, subiri.
Jamani, ni mchana mwema eh? Ama ni habari za mchana? Okay. Mambo zenu kwa kila mtu, shikamoo wakubwa wadogo, hi. I'm so happy kujiunga na familia yangu ya Max Pro kama balozi wao kwa upande wa skincare. And hapo nyuma kidogo nilishawahi kutumia, kuna baadhi ya product ambazo hazikuwa nzuri kwangu, ziliniharibu and stuff like that. Watu nikipost utasikia Fayhma unasugu and this and that. Kwa hiyo nilipokutana na dada hapa nikawa nimependa ngozi yake, akanishauri nitumie hizi product ambazo mnaziona hapa mbele yenu. Na kwenye upande wa sugu zangu ziliondoka kwa hichi kitu hapa. Hii ni serum, right? Yeah. So nilivyotumia nikaona mabadiliko kwenye ngozi yangu, as you can see me, naonekana vizuri, ngozi yangu ni nzuri, inapendeza. So ningependa kuwashauri wasichana wenzangu, wakina dada, mabinti watumie hizi product kwa ajili ya ulinzi wa ngozi zao. Kama sio tu kuchubua au kufanyaje, yani inakufanya ngozi yako inakuwa nzuri, smooth, yenye muonekano mzuri na yenye kuvutia sehemu yoyote ile ambayo utaingia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ngozi nzuri. Au nadanganya jamani? Ya, ukiwa na ngozi nzuri unaweza kufanya chochote, kuingia popote, unakuwa yani na ile comfortability ambayo inakupa nguvu kwa sababu ya ngozi yako na muonekano wako. Mnanionaga mimi naringa sana Instagram kwa sababu ya ngozi yangu, si ndio? Ya, ngozi yangu inanifanya hata Rayvanny ananipenda sana. Yaani katika vitu ambavyo anapenda katika mwili wangu ni ngozi yangu. Kwa ngozi yangu ikiwa safi, mimi nakuwa mwenyewe na amani, nakuwa najisikia vizuri. So hizi product zinaenda kutimiza ndoto yako. Hata kwa wakaka pia unaweza ukatumia na isikufanye chochote kile, ukawa na ngozi nzuri ukapendeza. Sio tu kwa wadada, kwa wakaka pia, kama unajali ngozi yako unatakiwa utumie hizi product, ni nzuri kwa kila mtu as long as unajipenda na ngozi yako unataka iwe na muonekano mzuri. So yangu ni hayo, naombeni tu tusupportiane katika hili ili tuweze kuwafikishia ujumbe wa dada wengi na wasichana wengi ambao wanateseka na katika swala zima la urembo na katika swala zima la ngozi. Ili inaenda kutibu ngozi yako kwa asilimia kubwa zaidi. So asante, nashukuru sana kwa kujiunga na familia yangu mpya and I'm so happy for that.
Thank you.
Okay. Kung'aa unazidi kumchanganya. Ukisema kung'arisha unazidi kumchanganya. Mwenzio atahisi kung'aa. Ehe.
Kuchubua kule.
Yani anavyosema kung'aa, yani zinang'arisha, it means kwamba zinafanya ngozi yako iwe nzuri, nyororo, soft, smooth, ambayo haina vipere wala mavitu vitu wala dark spot au nini. Yani unabaki kwenye rangi yako ulionayo, lakini inakufanya unakuwa na ngozi nzuri yenye kuvutia, una glow. Umenielewa? Haing'arishi kwamba ni wewe mweusi ukipaka basi unang'arisha unakuwa mweupe, no. Au unakuwa sijui nini, hapana. Unabaki kwenye ngozi ulionayo. Unaona mimi nilisema niliharibika, ikatoka kwenye ngozi ambayo sio yangu. Nilivyotumia nikarudi kwenye hii ni ngozi yangu mimi Fayhma. Umenielewa? Lakini imerudi kuwa nzuri, imara zaidi ya mara tatu ilivyokuwepo mwanzo. Ndio hicho tunachokimaanisha.
Sawa.
Rayvanny vipi anatumia Rayvanny?
Yes, anatumia. Yani hizi ziko nyumbani kwangu. Anatumia ya, na ndio maana unamuona ya. Yes.
Na swali hapo hapo Fayhma, ulisema mwanzo uliharibika na ukaamua kutumia hii bidhaa na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Tunataka tufahamu support ya baba mtoto wako. Je, aliweza kumshirikisha, bwana, mimi kwa jinsi nilivyo nitumie nini?
No, yeye waga sio mzuri sana kwenye mambo ya ngozi. Mimi ndo namguide, yani mimi ndo namuelekeza vitu vingi. Kwa sababu si unajua mwanaume hawezi kuwa anafanya tu shughuli zake zingine. Kwa walivyoniona hivyo tu wakana, baby mbona uko hivyo? Niko kuna vitu nimetumia sio vizuri. Ndio akaniambia sasa si utafute kitu ambacho kitakuweka sawa. Ndio mimi nina rafiki yangu as I said before. Yeah, ndo nikamcheck hivyo ndo akanisaidia.
Sawa. Na Rayvanny anapenda kitu gani hasa katika labda pua, ngozi?
Ngozi yangu anaipenda sana.
Ngozi tu.
Ngozi anaipenda sana.
Anapenda sana ngozi.
Yaani usafi wangu, unajua ukiwa na ngozi safi unakuwa msafi. So usafi wangu wa ngozi sio tu unavyoniona hapa, ni everywhere.
هذا شو حط عشان المنظر
Niko hivyo yani.
Asanteni sana.
Wakati huu wote kwa ujumla.
Nzuri.
Asante. Naitwa Richard Hugo, natokea Nia TV. Naomba niulize swali, na swali langu moja kwa moja kwako Fayhma, lakini pia kwa uongozi wote. Kuna Watanzania wengine ambao hali zao za maisha ni duni. Sasa wakiona brandi au bidhaa mpya Glamour wanasema Fayhma ameweza kutumia kwa sababu income yake kubwa, ndio. Kwa hiyo kwa sababu mimi mtu wa kawaida, bidhaa hizi sio size yangu. Naomba mliweke wazi hili. Je, hizi bidhaa za Glamour zitapatikana kwa kiasi cha shilingi ngapi, ili yule Mtanzania au yule mtu wa kiwango cha chini ambaye yuko nyumbani anaweza akaenda dukani akiwa na kile kiasi cha pesa? Ni shilingi ngapi bidhaa hii inapatikana? Asante.
Bravo.
Asante sana kwa swali zuri. Kwa kuwa tunao Mr. Mohamed ambaye ni wakala wetu na msambazaji wetu mkubwa, tunaomba tumpe nafasi aweze kutujibu hilo swali.
Okay. Yes. Habari wote. Naweza kusema ruhusu bei ya vipodozi yote ya Max Pro anatengeneza hapa Tanzania na ubora yake nzuri na bei yake nzuri sana, na iko hakika lazima watu kutembelea kwa masoko na kuangalia matofauti. Mfano kama hii mililita 200 nauzwa kwa shilingi ngapi kwa Max Pro, na kwa kampuni nyingine unaweza labda kununua pisi mbili. Labda wewe utapata mtu kwa madukani anauzwa kwa bei juu, lakini kutoka makiwandani na kwa anatoka na bei nafuu sana, lakini watu wa reja reja anapata faida kubwa. Sisi anaanza kwa Glamour kusambaza Tanzania nzima kwa kila mkoa wa Tanzania, na duka moja na store moja na gari na nasambaza na bei nafuu sana compare kila aina hapa Tanzania. Mimi naweza kusema kwa lotion na ubora hii na naruhusiwa na TBS, amna pisi moja anatengeneza Tanzania na ubora hii. Kwa nini? Lotion zote na cream zote lazima wewe kuweka kwa maaina mbili. Hii inaweza kuweka aina moja tu lotion anatosha, na bei yake chini asilimia naweza kusema 50.
Naenda kwa kule mbele sio.
Sababu gani? Sababu anatengeneza hapa hapa Tanzania, na serikali wa Tanzania ana support sana makiwanda hapa Tanzania. Hii sababu bei yetu nafuu sana, Na naweza watu wote na salary wote naweza kutumia. Na naomba watu wote sasa hivi kila mtu atakuwa atapata zawadi. Naomba watu wote kujaribiwa, na kama anapata changamoto yoyote kuwasiliana na Fahima, na kuwasiliana na Noreen also.
Fahima.
Na mimi kupata hii taarifa, kuangalia kwa masoko naweza kupata result gani, na labda ipo mtu ameweka hii na anapata changamoto yoyote, kuwasiliana sisi, daktari yetu na manager yetu anaweza kuja na kuangalia. Na siku nyingine labda wewe unaweka dawa lotion na lakini nguzo yako inakuwa na shida, wewe nguzo yako naumwa, anasaidia kurekebisha. Lakini kweli labda wewe unaumwa kwa kitu tofauti sana, utakuwa utapata msumbufu, na hii kawaida. Haiwezi wewe kutengeneza kitu na nakuwa na asilimia 100. Mimi naweza kusema haiwezi wewe kutengeneza kitu, amna kitu kamili duniani, lakini ku follow up, ku distributing well, price nzuri, ubora nzuri, kupata changamoto kufuatilia, lazima kufika nafasi sahihi na nzuri. Asante sana.
Asante sana Mr. Mohamed kutoka African Star. Lakini kwa kuongezea tu kwenye bidhaa zetu, namba za kampuni zinapatikana. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta pia kupitia namba hizo hapo.
Kweli kweli. Heri malfasha.
Yeah.
Namba gani zitaje?
Kweli ipo nambari ya simu pale kwa makaratasi, kama napata machangamoto yote kupigia pale, ndani ya saa 24 atapata watu anakuja kwako Tanzania mzima.
Hiyo bidhaa ibagui watu kweli. Kwa sisi weusi weusi hivi isije kawa ukamu tena. Shangaa tena tunakuta mweupe huku mweusi.
Na hapana. Au nikujibu mimi?
Kama napata certificate ya TBS, lazima wewe unakuwa unaiona result sahihi 100%.
Kwa hamjabagua watu, yani ina maana mweusi anaweza akatumia lotion na nini.
Wote naweza kutumia, lakini kabla kutumia, samahani, kabla kutumia lazima kusafisha na maji na sabuni, kuweka
Lengo ni okay.
Lazima umeoga kwanza.
barabarani. Hapa ipo maandikio hapa nyuma, watu naweza kusoma how to use. This is very important. Kila kitu, hata chakula haiwezi wewe kuchukua ngano, unga na kuenda kutengeneza mchele. Lazima wewe kusoma anatengeneza hii chakula style gani na kutumia. Lakini kama wewe kutumia vibaya, utapata kitu sio sahihi, itakuwa chakula sio tamu.
Utaungua.
Lazima kufanya kitu sahihi.
Ni General Manager wa kampuni ya Maxi Pro. Tunaye Pritish Mandla ni mhasibu mkuu katika kampuni ya Maxi Pro. Lakini tunaye Mohamed Bagot anatokea kampuni ya African Star, ni wasambazaji wetu wakuu wa bidhaa zetu. Lakini vile vile tunaye Noreen Mushi, yeye ni meneja masoko katika kampuni yetu ya Maxi Pro. Lakini tunao wafanyakazi pia kutoka kampuni ya Maxi Pro wako hapo nyuma. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wote, na pia bila kupoteza muda, moja kwa moja naomba nimkaribishe marketing manager wa Maxi Pro aweze kutueleza zaidi. Karibu Noreen.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari, brand ambassador wetu mpya Fahima, wageni waalikwa wote pamoja na viongozi kutoka African Star pamoja na Max Pro. Kwa majina naitwa Noreen Godbless Mushi, ni marketing manager upande wa Max Pro kwa bidhaa za Glamour. Glamour ni bidhaa ya urembo ambayo inazalishwa hapa hapa nchini Tanzania na ni maalum kwa ajili ya urembo wa ngozi. Pia tunazo kwa ajili ya product, bidhaa za nywele, lakini kwa leo tunamuintroduce Fahima as brand ambassador mpya kwa upande wa bidhaa zetu za Glamour upande wa ngozi, ambao bidhaa zetu kuna zinaitwa Glamour, ni product za kutunza ngozi ambazo tunazalisha lotion, cream na serum. Bidhaa zetu kwa ufupi ni bidhaa ambazo zipo sokoni kwa muda mrefu, zinafahamika kwa ukubwa wake, lakini pia huyu ni brand ambassador wa kwanza kwenye upande wa hizo bidhaa. Kwa hiyo bidhaa zetu kiujumla zina uthibitisho na TBS. Ni bidhaa ambazo sio za kufichika madukani, ni bidhaa ambazo zinauzika na tunajivunia nazo kusema kweli.
Na ni bidhaa ambazo ni za bei nafuu kulingana na maisha ya Kitanzania. Pia bidhaa zetu ni zile bidhaa ambazo zimethibitishwa hazina hydroquinone. I think kwa wataalamu wa ngozi wanaelewa hydroquinone ni nini. Naomba nimkaribishe Fayhma ambaye ni brand ambassador wetu mpya officially, achukue nafasi hii kujitambulisha na kutoa testimony kwa ajili ya product hizi.
Okay, asante na umeelezea vizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.